Huwezi ukawa mbwa, wewe ni nyani. Hey. Haya, naomba unijibu. Toka muda ule ambao umeondoka hapa ndo unarudi hapa nyumbani, haya ulikuwa wapi?
Nilikuwa nacheza rede kule, nikamsindikiza shoga yangu, sasa hivi ndo narudi.
Hey. Uliva kwetu Sariati. Yaani utu uzima wako uliokuwa nao, bado unacheza rede. Ile ni michezo ya kike kwa watoto wadogo. Wewe ni mkubwa Sariati. Haya, nakuuliza tena kwa mara nyingine na unijibu, ulikuwa wapi?
Mpenzi wangu, hebu acha kusikiliza watu wa nje, na kama waliona basi walimuona mtu mwingine na sio mimi. Mimi nilikuwa na rafiki yangu Afrika na kuna sehemu tulienda nikakwambia, ila kwa bahati mbaya ile sehemu tulienda tumechelewa kurudi.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja Mike. Kama kweli una mwanamke, tambua mimi nitajua. Yaani iwe lini sijali, lakini nitajua.
Hebu nisikilize mpenzi wangu kwanza. Jambo la kwanza ambalo limenileta hapa ni kukuomba msamaha kwa hiki chote ambacho kimetokea. Naomba unisamehe sana, naomba unisamehe, najua nimekukosea, na ile ombi langu linatoka ndani ya moyo wangu, nakiri kwako kuwa nimekosea. Naomba unisamehe. Unajua jinsi gani ambavyo nakupenda na sihitaji hata mara moja nikukosee. Naomba unisamehe sana mpenzi wangu.
Sawa, mimi nimekusamehe.
Kweli
Kia Mungu tena.
nimefurahi kusikia hivyo. Ila jambo la pili, kama inawezekana, nenda ndani ukaage, tuondoke wote. Unajua nimekumisi sana eh?
Ushaanza wewe tena. Ila sawa, subiri kama dakika moja tu narudi.
Gift for you. Kuna watu wanakuja maishani kama zawadi.
Nilikuwa kule nimecheza rede, nimemaliza, sasa hivi ndo nimerudi jamani.
Ina maana wewe Sariati unapiga ardhi na hiyo miguu, unataka hii ardhi ipasuke, mimi nidumbukie ndani. Haya ndo nini sasa unafanya fujo kwenye ardhi? Hey. Haya, Sariati. Esho imburukutusi yako. Gumbirike kanunu. Eh? Unisikie vizuri. Utege masikio yako vizuri. Nawe ongea haya ya kuingie akilini vizuri. Maneno haya nasema yatokee, yaingilie hapa, yasitokee huku. Nayoongea ingilie hapa, yabaki hapa hapa katikati, yasivuke huku. Kuanzia leo Sariati ninavyosema, kuanzia muda huu nahitaji urudi hapa nyumbani kwa muda ambao unahitaji, mapema ufike hapa. Kama utachelewa kurudi hapa nyumbani ukachukua maamuzi yako wewe, utachukua maamuzi magumu mpaka ushangae. Si umenielewa?
Ndiyo.
Haya, sawa. Na jinsi ulivyo hivi, utafikiri ni fisi ambaye ana mimba alafu mimba hajui ni nani amempa. Sariati, nimekwambia nijibu kwa maneno.
Nimekuelewa. Nikitoka nisichelewe kurudi nyumbani. Nikichelewa utanipa adhabu. Si ndio hivyo umesema mwenye nyumba au?
Umo? Umo mama? Haya sawa. Haya nyumba. Ingia ndani. Ingia nyumba. Soka hapo. Toka. Ase. Hey. Hey. Loli kwetu mwe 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 mwe. We Sariati. Mbona utaniua mimi? Utaniua? Yaani na jinsi nilivyo mtu anasema mimi ni mzee ni kijana. Sariati wewe unanizeesha. Naonekana mimi mzee nikipita huko. Nini kijana? Au kwa sababu shangazi yako leo ametoka hayupo. Unanyanyasa Sariati. Ah, shangazi yako akija mimi namwambia maneno yote haya. Hey, loli kwetu. Hii ndio mbuja likuti siriri.
Nahitaji uongee na mzee wangu. Ah, baba, Mzee wangu anahitaji niwe mapema, na mimi muda ni bado kabisa, kwa sababu kichwani mwangu kuna vitu vingi sana mzee wangu. Kwa hiyo nimeona wewe ni mtu wake wa karibu sana, na wewe ni rafiki yake mkubwa sana, na imani utanisaidia.
Lakini hata hivyo wewe mwanangu, umri umefika sasa, unatakiwa lazima uoe, uwe na mwenzio. Unajua sisi zamani wenzenu wake wa kuoa wazazi wetu ndio walikuwa wanatutafutia, lakini wenzetu wameingia kwenye digitali, mke unatafuta mwenyewe. Ila hilo usiwe na shaka, wewe niachie yule bwana mimi wangu, na nitajua jinsi gani vya kumwambia. Hilo toa shaka.
Nafurahi kusikia hivyo mzee wangu.
Hasa halina shaka hilo, wewe twende tu. Hilo wewe niachie mimi.
Kwa sababu wanasema kosea vyote lakini usikosee kuoa.
Hilo kweli.
Hapo hapo.
Gift for you. Kuna watu wanakuja maishani kama zawadi, lakini mwisho wake wanakuacha na maumivu. Yeah. Kani alimpenda Nadia kwa moyo wake wote bila masharti. Kila siku alimwambia wewe ni wa mwisho.
Uchoyo sina shoga yangu, karibu.
Asante shoga yangu.
Ila jana umenikela sana. Umenikela, umenikela, yani umenitibua ukanichafua mpaka hapa.
Shoga yangu, nimekosea wapi tena mimi?
Hujui? Unajizima data, ni kuamplify. Kwanza naomba nikuulize swali moja tu. Wewe uko upande wangu, upande gani? Wewe hapo uko upande gani? Uko upande wangu au upande wa Salhati?
Salhati jamani. Eti wewe ndo shoga yangu, wewe ndo pambe yangu, wewe ndo kila kitu. Haya, huo shoga nimeanza lini na yule?
Hapo? Eti wewe ndio shoga yangu. Shoga gani? Wewe shoga wewe. Kama ningekuwa mimi shoga yako ungenikandamiza nipigwe? Ungekuwa unanikandamiza? Eh? Wewe kama hivyo wewe shoga wewe. Katika mashoga shoga wewe. Wewe uko upande wa Salhati. Kama ungekuwa shoga yangu mimi usingekuwa unanikandamiza mimi nipigwe, ungekuwa upande wangu mimi au lile nani lile bifu tungelivaa pamoja, wewe ndio shoga.
Jamani. Kwa mimi kuwagombelezeni tena msipigane imekuwa ni kosa. Eh? Mimi nimegombezeni kwa sababu sitaki ugomvi, sitaki mgombani. Sasa hivi tena naonekana tena na makosa.
Hebu kelele wewe.
Wewe si ndo yule? Wewe si ndo yule siku ile? Nakukumbuka vizuri sana kwa sababu sijawahi kusahau sura ya adui yangu. Sasa wewe ulianzisha ugomvi na mimi, si ndio eh? Leo nimekuona tena. Tunaendelea tulipoishia. Ile siku niliondoka pale sio kama nilikuogopa. Sijawahi kumuogopa mtu na kumuogopa mtu haipo kwenye kamusi yangu. Unaelewa?
Mama, ni tatizo.
Ungenyamaza, siongei na wewe. Naongea na huyu huko. Kwa hiyo wewe ile siku kaja na mwamba, si ndio? Sasa kama nakupita Salhati, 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 Salhati. Mkorofi, mkorofi, nimekorofisha wapi? Nimekorofisha wapi wewe lakini?
Binti, lakini sisi tushamalizana tangu siku ile mamangu.
Ha? Kumalizana na nani? Mimi. Yaani ili bifu kumalizana na mimi, labda mimi nife. Kwa sababu hata ukifa wewe, nitapigana na paka wenu, nitapigana na mlinzi wenu, nitapigana na baba yako na mama yako. Haiishi leo, kesho mpaka mwisho wa dahari. Huko ugomvi huu haujawahi kuisha.
Mama wewe, ungego.
Siongei na wewe jamani, ungenyamaza na tumbo lako miguuni nini? Mbona kalaa jamani? Wewe unaendelea na wewe ehe. Kwa hiyo ukafikiriaje umeniweza? Mimi sijawahi kuwezekana na mtu yoyote. Oya, oya. Siwezekani na mtu yoyote. Nakusikiliza hapa. Njoo, njoo mwanetu, nini unaogopa? Mtoto kiume kaza, njoo. Njoo. Njoo.
Salhati! Salhati!
Wewe kuna nini?
Twende huko tumefumaniana.
Wewe. Sio kama nikuokoa, hajakuokoa. Ndo kwanza tunaanza hapa, ndo kwanza tunaanza. Nitakufuata popote unapoenda.
Salhati, twende shoga yangu, twende, tunachelewa.
Ungenyamaza usimalizana na huku, mbona hivyo? Ah, twende, wewe simalizana na wewe. Na wewe. Na wewe, enda pa naenda, na wewe. Nyoko. Ndio hivyo, na wewe nakwambia mpaka kieleweke. Nyoko.
Hivi mimi na yeye nani asiyeona mbele? Wewe si ndio umenisukuma? Yaani kunisukuma unisukume na bado uniulize mbele sioni. Sioni vipi? Eh? Wewe vipi? Yaani kama unanitaka sema tu. Mimi nitakuelewa. Sema tu umeleta na hii rangi nyeupe nikukatae basi ufanye mambo mengine. Kuliko unanisukuma sukuma tunasukuma na sukumana babani nini? Watu tumevuruga huko nikotoka huko juu nimetokaje tokaje? Nafika hapa unanisukumiza, unaanza kuniuliza uliza maswali ya kijinga, maana yake nini? Na kwa nini unisukume? Eh? Ha. Ah. Kwa leo sikujipanga kabisa kugombana gombana na watu. Watu wampendi amani. Wewe unaona anapita. Kwa nini usinipishe? Kwa nini unipushi? Kwa nini unipushi yani?
Basi I'm sorry sister. Unaweza ukaenda.
Niende wapi? Hapa kwako unalipia ushuru? Ulipia ushuru, sio kwako wala hapa sio njia ya nyumbani kwenu. Niende wapi? Huu mtaa unaujua? Unaujua? Mbona shabo wewe vipi? Ha? Kama kuondoka nitaondoka mwenyewe kwa matakwa yangu. Sio mpaka eti mtu nenda, nenda wapi? Mimi nishataka kubaki sasa ndio nishabaki. Unasemaje? Wewe unatakaje? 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 Nakusikiliza.
Na ndio maana nikakuomba kistaarabu. Unaweza ukaenda.
Nyeo na ukome.
Wewe Karimu. Karimu. Twende.
Tena nyamaza. Tena uweke kikomo. Eti una nini? Eti tulikuwa tunakugombelezea, nilikuwa na wewe ulikuwa upande wa Salhati. Eh? Ina maana mimi sio shoga yako, si ndio? Salhati ndio shoga yako, si ndio? Fanya unyanyuke.
Hey.
Toka!
Eh?
Toka! Toka kwetu ndio utoke.
Hey. Jamani, inafikia tu tunafukuzana sasa.
Toka bwana, fanya msafara.
Jamani, vipi tena?
Simtaki baba huyu. Mimi huyu simtaki.
Rudi mwanangu. Si rafiki yako.
Simtaki. Toka kwetu, unashangaa nini wewe?
Mama, wewe nenda. Wewe tuachie kwanza, wewe nenda.
Vipi huyu?
Na mwanangu. Wewe si rafiki yako mnachezaga wote.
Simtaki. Wewe baba hujui tu, sio shoga yule.
Lakini huyu si kwa mwenzio huyu.
Sio rafiki kabisa. Rafiki mzani, rafiki mnafiki. Sio shoga yangu. Kuanzia leo sina shoga.
Hivi hawa. Ngoja.
Lakini si tushamalizana tangu siku ile mamangu.
Ha? Kumalizana na nani? Mimi. Yaani ili bifu kumalizana na mimi, labda mimi nife. Kwa sababu hata ukifa wewe, nitapigana na paka wenu, nitapigana na mlinzi wenu, nitapigana na baba yako na mama yako. Haiishi leo, kesho mpaka mwisho wa dahari. Huko ugomvi mimi haujawahi kuisha.
Mama we, ngego.
Siongei na wewe jamani, ungenyamaza na tumbo lako miguuni nini? Mbona kalaa jamani? Wewe unaendelea na wewe ehe. Kwa hiyo ukafikiriaje umeniweza? Mimi sijawahi kuwezekana na mtu yoyote. Oya, oya. Siwezekani na mtu yoyote. Nakusikiliza hapa. Njoo, njoo mwanetu, nini unaogopa mtoto kiume kaza, njoo. Njoo. Njoo.
Salhati. Salhati.
Wewe kuna nini?
Twende huko tumefumaniana.
Wewe. Sio kama nikuokoa, hajakuokoa. Ndio kwanza tunaanza hapa, ndio kwanza tunaanza. Nitakufuata popote unapoenda.
Salhati, twende shoga yangu, twende, tunachelewa.
Ungenyamaza usinimalizane na huku, mbona hivyo? Ah, twende, wewe simalizana na wewe. Na wewe. Na wewe, enda pa naenda, na wewe. Nyoko. Ndio hivyo, na wewe nakwambia mpaka kieleweke. Nyoko.
Wewe Karimu. Karimu. Twende.
Baba. Baba. Baba.
Vipi mzee? Safari ya wapi?
Naenda kwa shoga yangu Nadia.
Hivi wewe? Kwani huyu Nadia kawa nani kwako? Kila siku Nadia Nadia. Huyu Nadia ndo nani wewe?
Sasa baba, unataka nikae tu hapa hapa nyumbani? Eh? Sina shoga yangu jamani. Naenda kwa shoga yangu, kwani hapo usichokijua vipi na kukisikia kipi?
Hebu rudi ndani. Nasema rudi ndani.
Baba, mimi ndani sirudi. Yaani nimevaa kinguo changu mwenyewe nimejikwatoa, nimepaka mafuta yangu ya baby care yangu amenipendeza. Alafu rudi ndani, sio kweli. Baba, mimi ndani sirudi.
Sasa nisikilize. Naomba unisikilize. Nakupa saa hii saa 12 uwe hapa. Sawa?
Sawa. Ila baba, mi kale ka ugali nimemaliza. Kalikuwa kadogo afu mboga vidogo.
Unasemaje wewe? Sasa wewe ugali umekula, mimi nitakula nini? Eh? Ugali watu umemaliza, mimi nakula nini? We mwana, mbona kuniua mimi wewe?
Sasa tufanye hivi, haina shida. Baba, mimi natoka. Naenda kwa shoga yangu, nikirudi kama nikipata vichipsi, vimiogo babangu, visambusa tutakula. Nikikosa babangu wewe unakaza baba. Eh? Mtu mzima dawa baba, unakaza mpaka kesho yake ongo. Ndio naondoka hivyo.
Wewe kweli wewe. Kwa hiyo na maana wewe umeshiba, mimi nilale na njaa, si ndio? Unajua utakuja kuniua mimi wewe. Sasa ugali wote kaufyeka, mimi nakula nini wenzangu? Ah, huyu mtoto hapana.
Nini? Vipi, mbona nitaita tu watu majina? Eh? Nabu unalijua sana. Basi andika mabango kote ajue kusema Nabu Nabu, nipo peke yangu. Jijini mbona tupo wengi tu wanaitwa Nabu. Sema shida yako. Una shida gani?
Kwani mimi tuna ugomvi mama?
Hujui. Ongea baba, usijibane sauti. Eh? Shida hujui wewe. Eh? Unajifanya leo hujui shida, hujui shida wewe. Eh? Wewe si ndio chanzo cha kufanya tugombane na rafiki yangu, sio wewe?
Kwa hiyo ina maana kwamba mahusiano yetu ndio yamekufanya mpaka uwe na hasira na mimi.
Limeingilia nini hujui? Hivi unapomfanyisha mtoto wako kiroho juu juu hujui wewe? Kila asiyokujua wewe nani? Madhaifu yako, machafu yako yote tunayajua. Siki mpaka anja afisi ushaumaliza baba. Ushamaliza, ushavuruga. Eh? Usiojua dampo. Kokote unaenda kuchuchumaa unakula. Bora chizi anaokota makopo anapata hela. Wewe hiyo anasi itakusaidia nini?
Lakini mimi lengo langu si hilo ambalo unalolihisi.
Una lengo lipi?
Mimi lengo langu kukusalimia tu mamangu, sina shida yoyote.
We! Nyamaza! Kaka nyamaza! Yaani nakwambia hakuna cha kukusikiliza. Nakupa kadi 4 kaa kwa kutulia. Nikija kukuona. Nikija kukuona ishike hii uko na shoga yangu. We! Nitakuvaa vibaya. Kaka, ione sura yangu.
Lakini tambua kuwa kwamba sisi ni binadamu. Kuna leo, kuna kesho. Kwa mbona mimi sina kinyongo chochote na wewe?
Ushauchokoza ubaya. Ushauchokoza ni umelitimba. Nakwambia tena, utakaponiona popote mimi fanya kama radi. Manake mtu akikaa vibaya linamlalua. Nitakupiga vichwa wewe. Hey, mwangalia alivyo. Mweusi ka usiku wa giza, mrefu ka ngazi.
Basi sawa, nisamee mimi mama.
Huna la kuongea. Hebu nipishege.
Kani alimpenda Nadia kwa moyo wake wote bila masharti. Kila siku alimwambia wewe ni wa mwisho, sikujua mwisho ungekuwa mwanzo wa kilio. Alimjengea ndoto za kesho, akamweka karibu kuliko marafiki, lakini mapenzi yalibadilika ghafla. Nadia.